E bana, huu ndio muonekano mpya wa Diamond Platnumz, na kupitia muonekano wake mpya watu wameanza kuzungumza kwamba huu muonekano tunampa yes Diamond au ni hapana. Amepatia pasenti ngapi huu muonekano? Kuna wanaosema 100%, kuna wengine wamediss muonekano wa Diamond Platnumz, tunasema Red Simba Mobutu Sese Seko. Ndivyo ambavyo tumeona na tumesoma kutoka kwa chawa wake ambaye ni Baba Levo. By the way, muonekano huu mpya wa Diamond Platnumz umetupa wasaa sisi kuweza kujaji kwa namna tofauti tofauti, ikiwa moja kati ya mambo ambayo watu wanayozungumzia sana ni kwamba muonekano huu mpya wa Diamond Platnumz umeweza kumfanya yeye basi kutupa taswira ya projekti mpya kutoka kwake, ambako tunaamini inawezekana balaa la nusu. Tunakumbuka balaa la Diamond la mwisho, yani ngoma ambayo Diamond alifanya ya mwisho ikawa ina mapokezi makubwa kuliko kawaida. Achana na Jeje, achana na Waya Koffi Olomide. Tunakuja pia na Naanzaje ambayo ni ngoma fulani hivi simple ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa. Je, hii video na huu muonekano Diamond Platnumz ni ile ngoma ya Jimmy ambayo ameifanya yeye pamoja na Rema, ama itakuwa ni video ya project nyingine mpya kabisa ambayo itapatikana kwenye albamu yake ya Swahili Nation ambayo mpaka sasa hivi hajasema jina, ila si tunaamini itakuwa ni Swahili Nation kwa sababu hashtag nyingi za Diamond Platnumz zimekuwa za design hiyo, ama pia inaweza ikawa ni kitu kingine cha kitofauti. Exactly, tunapenda mambo mazuri, asikwambie mtu. Yaani sisi tunapenda mambo mazuri kutoka kwa msanii wetu, sana sana ikiwa kwa wasanii ambao wanataka kutuwakilishia muziki wetu wa kibongo bongo mbali. So tunasubiri vingi kutoka kwake na tutazidi kujifunza vingi kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunategemea mazuri kutoka kwake, kama hivyo ambavyo tunampa heshima yake ya kuwa amekaa sana na amedumu kwenye industry tofauti kabisa na wasanii wengine ambao ni chipukizi. Lakini tukumbuke tu support ni kitu cha muhimu, huku bado vita ikizidi kuwa ya moto kwa namna ambavyo tunaona mambo yanaendelea. Ila bana, tukumbuke tu kusupport wasanii wetu. Yani tuache utimu, tusupport wasanii, alafu tutaona muziki wetu utakavyofanya vizuri kuliko hata muziki unaofanywa na wasanii wenzetu wanaotoka kwenye nchi mbalimbali za ndani ya bara la Afrika. Kwa nini? Kwa nini tunakuwa proud na wa Nigeria lakini hatutaki kufanya kama wao? If we are proud of them, kwa nini basi tusifanye kama wao? Ni maswali ambayo kila siku sisi ambao ni wachambuzi wa mziki na kazi za wasanii na tuna deal na entertainment lazima tujiulize. Yes, lazima tujiulize why, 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 why? Kwa nini tusione wasanii wakifanya vitu vizuri? Tulichokosa tu wasanii wa Bongo tumejiwekea mipaka. Walichokosa wasanii wa Bongo wamejitengenezea utimu, wamejitengenezea makundi. Hii itatulostisha sana. Msanii bora asimame kama msanii, aache makundi pembeni. Yeye afanye mziki kwa ajili ya biashara na asifanye mziki kwa ajili ya watu fulani. Mimi ni Tatena wako Nina. Subscribe channel yetu ya YouTube na turn on notification. Bye bye.